Mambo vipi? Natumaini mpo vizuri nyinyi ndugu zangu, vipenzi vangu. So bila kupoteza muda, leo nimeandaa video hii ya kuelekeza jinsi gani unaweza kuload plug za vinanda kwenye Cubase. So nitafungua Cubase yangu. Yeah. Vile vile bila kusahau, ningependa niwakumbushe wale ambao hamja subscribe channel hii na mnapenda video hizi niendelee kuzitoa, basi ningependa kutumia muda huu kuambia msubscribe na mlike, mcomment na kushare video zangu ili twende pamoja. So itafunguka hivyo. Cubase natumia ni Cubase 13 latest kabisa. So nitakuja kwenye empty. Baada ya hapo itafunguka hivyo. Kama hauna hii Cubase 13 na unaihitaji, comment hapo chini, tutawasiliana zeni nitakupatia. So kama ni mtumiaji wa Cubase ushai kutumia, hapa kuna maana hizi Cubase ni 13 lakini yani hazitofautiani sana na Cubase version zingine. Sorry, ni matatizo kidogo ya umeme yaliyotokea hapo. So natumaini mmeniwia radhi. So bila kupoteza muda tuendelee. Kama nilivyosema, yani Cubase 13 isikuchanganye sana. Yani ni ile ile tu mwendelezo wa Cubase zingine kama ushai kutumia. So hapa tuna kipengele wanasema input output channels. Sasa kuload plug kama nilivyoeleza kwamba tutorial hii leo nitaenda kufundisha jinsi gani ya kuload plug za vinanda, mfano guitar, Kontakt au bass, Nexus, zile ambazo unatumiaga kwenye FL Studio. Sasa labda umeamua leo beat upige kwenye Cubase, so utakuja hapa kama kawaida, uta double click. Ki double click itakuja midi eyes. So ili isije hii, then nitajaribu kufupisha kwa wale ambao hawajui kabisa, maana hii ni njia ndefu. Njia fupi ni ku right click, then utakuja kwenye add instrument track. Ukishafika hapo utai click add instrument track, then utarodi hapo, utakuta ipo kwenye no instrument kama hivi. Then utatafuta kinanda au plug unaotaka kutumia kupigia kitu fulani. Mfano kama mimi kwenye tutorial hii nitaenda kufundisha labda ni load mfano Kontakt, then utabonyeza kwenye add track, ita add. Naona ina load, tusubiri kidogo. Yeah, ita load kama hivyo. So kitachofuata hapo tena ni kupiga vile vitu vyako, idea yako kuihamishia hapo. Labda mfano nitakuja kwenye Yamaha, kwenye library zangu, then nitaload gitaa hiyo, nitajaribu. Yeah, kama unavyosikia, yani hapa haina tofauti yoyote na FL. Kwa hiyo hapa kilichobaki ni kubonyeza button ya kurekodi. Kama una kinanda unapiga live, then inaingia moja kwa moja. So asante kwa kuwa nami, natumaini mmenielewa. Kama hujaelewa uta comment hapo chini, nitakupa maelezo zaidi. So kwa leo tuishie hapo. Asanteni, ila msisahau kusubscribe na kulike na kucomment na kushare video hizi. Tukutane kwenye video nyingine. Ciao.